Mambo vipi mwananchi, habari za wakati huu? Bila shaka uko salama, sisi huku tuko salama kwelikweli. Nyuma yangu ni uwanja ambao tumewahi kuutumia katika mchezo wetu wa fainali dhidi ya USMA USM Alger. Nipo na meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe atupe machache kuelekea mchezo wetu wa kesho. Ali, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Alwatan Kipanduka. Tumerudi tena kwenye uwanja ambao ulikuwa na shangwe kubwa siku ya mwisho.
Ndio.
Tumekuja hapa, full house ilijaa hapa, fataki zikawashwa hapa, watu wakafurahi hapa, na mwisho wa siku Young Africans tukatoka na ushindi wa goli 1-0, lakini ushindi ule haukutosha kutufanya tukawa mabingwa wa CAF Confederation last season. Kwa kanuni tumekosa ubingwa, lakini ni uwanja wenye kumbukumbu nyingi na mashabiki wa Young Africans. Clip ile ya mechi ile ikipostiwa hata leo, feelings ambayo unaipata shabiki wa Young Africans, hisia ambazo zinakujia ukikumbuka namna ambavyo vijana wako walipambana hapa, ndicho hicho hicho ambacho kesho kina Stephane Aziz Ki, kina Khalid Aucho, kina Ibrahim Bacca, Mudathir, kina Shomari Kibwana, Zawadi Mauya Mkude, Sure Boy na wengine wote wameahidi kuja kupambana kuhakikisha Young Africans inabakia na heshima yake Algeria. Unajua, nimetembea Algeria toka tumefika, nazungumza na waandishi wa hapa, raia wa hapa, wanaizungumza vizuri sana Young Africans. Wanatuambia daraja ambalo mko nalo, sifa ambayo mmeiacha hapa, kila shabiki wa Algeria anataka kuwaona tena mkicheza. Kwa hiyo kesho inshallah na mimi itakuwa siku nzuri kwetu.
Hapa tuliposimama ndipo ambapo tulikaa pia katika mchezo ule, lakini hapa ndipo ambapo press conference imefanyika, kwa maana mkutano wa wanahabari na mwalimu pamoja na mchezaji. Amezungumza mwalimu Gamondi, amewaomba wananchi wawe na imani kama ambavyo wanawaamini timu yao siku zote. Atahakikisha inshallah kesho tunapata matokeo ya kuridhisha. Kanini hilo neno?
Kuridhisha.
Jobu aliongea, kuna kauli fulani
Kodi ya kuelewa. Yes, kikubwa ni kwamba tumekuwa na safari ndefu hadi kufika hapa, kuna fatigue kwa wachezaji, lakini tunaye Master Gamondi, mtaalamu ambaye anaweza aka-arrange team vizuri kushirikiana na technical staff yake, tukakata ile fatigue, alafu tukaja kwenye mipango ya kiufundi. Baadaye kidogo Alwatan hapa tutakuja kwa ajili ya official training sasa ya mwisho ambayo hiyo tutapelekea kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwa sasa hivi mwananchi jua tayari mkutano wa waandishi wa habari umemalizika. Kila kitu kiko sawa. Kocha kauli yake moja ambayo ametusisitiza, tuwe na imani na timu yetu. Maana yake tuendelee kuomba dua, tuendelee kuamini kwamba kesho itakuwa ni miongoni mwa siku za furaha kwa mashabiki wa Young Africans. Kila mmoja anatamani tuanze vizuri, na inshallah kwa dua zetu wote wana Yanga tutakwenda kuanza vizuri michuano hii hapa Algeria.
Mimi sina lingine, mtakie kila la heri.
Amen.
Mwananchi, endelea kufuatilia Yanga TV pekee ambapo unapata habari njema, habari nzuri, habari zinazohusu klabu yako Young Africans. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz kwa niaba ya Tony Jaka, endelea kuwa nasi wakati wote. Kwa heri.